Basi leo nataka nijibu swali la watu wengi wamekuwa wakiniuliza sana juu ya je, Dr. Boaz, hata kula matunda matamu nako si vizuri kwa afya? Watu wengi wamekuwa wakinitafsiri vibaya. Siku zote nimekuwa nikifundisha matumizi sahihi ya vyakula. Ukiangalia kwenye mustakabali wa vyakula vya wanga na sukari, siku zote nimekuwa nikifundisha namna gani unatakiwa uwe na kiasi na vyakula. Kwa asilimia zaidi ya 65 ya jamii, miili yao huwa haistahimili kiwango kikubwa cha vyakula vya sukari na wanga. Kibaya zaidi, mwili wa binadamu huwa hauwezi kutofautisha kama hii ni sukari inayotoka kwenye vyakula asili, kwamba hii ni sukari inatoka kwenye embe au kwenye nanasi au kwenye chungwa au kwenye soda. Sukari ni sukari, inatazamwa vile vile kiusawa pale inapoingia katika mwili wa binadamu. Kwa wewe unayefikiria kwamba unapopata sukari aina ya fructose inayotoka kwenye embe ni tofauti na sukari ya fructose inayotoka kwenye soda, unajidanganya. Utofauti upo mdogo sana. Labda unaweza ukaniambia kwamba kwa sababu soda inakuwa na vitu vingine ndani yake ambavyo vimeongezwa, lakini sukari ni sukari pale inapoingia mwilini. Ile metabolic pathway ya fructose inayotoka kwenye tunda na fructose inayotoka kwenye soda au kimiminika chochote kilichosindikwa kiwandani ni vile vile. Mwingine huwa anasema kwamba unapotumia vimiminika vyenye sukari, kwa mfano hivi vilivyotengenezwa kiwandani, vinakuwa na sukari nyingi sana. Au mwingine anasema mimi natengeneza juisi bila kuongeza sukari. Lakini kumbuka, kabla hata hujafikiria kuongeza sukari, tayari unapotengeneza juisi ya tunda tamu umetengeneza syrup ya sukari. Umetengeneza kimiminika chenye sukari nyingi, kwa sababu unahitaji matunda mengi ili kuweza kutengeneza juisi at least yenye kukata kiu vizuri ili uweze kuburudika na kufurahia. Kwa hiyo hata unapochukua matunda aina mbalimbali ukayachanganya ukayasaga katika blender, ni matumizi mabaya ya matunda. Hapa nilipo nina tunda hili hapa, hili ni tunda linaitwa parachichi. Alafu tunda hili ni tunda linaitwa embe dodo. Hili ni embe, alafu hili ni parachichi. Matunda haya yanaweza yakatazamwa tofauti na mwili wa binadamu. Kwa mfano, tunda hili asilimia zaidi ya 90 na utakula mafuta. Lakini tunda hili asilimia zaidi ya 90 na utakula nini? Utakula sukari. Kwa hiyo hili ni tunda lenye sukari nyingi na hili ni tunda ambalo halina sukari nyingi. Kwa hiyo unapotaka kula tunda lolote, unatakiwa ule tunda kwa kutumia akili. Kuna vitu vifuatavyo unatakiwa kuzingatia unapotaka kula tunda lolote. Cha kwanza, unatakiwa ujue status yako ya kiafya wakati huu. Yaani ujue sasa hivi una afya kiasi gani. Kwa kama wewe una uzito mkubwa unataka kupunguza uzito, kati ya matunda haya mawili tunda hili la parachichi litakuwa zuri kuliko tunda la embe. Kama wewe una kisukari na unataka sukari yako ikae vizuri, tunda hili la parachichi litakuwa zuri kuliko hili tunda la embe. Lakini pia kama wewe una mvurugiko wa homoni, unataka homoni zako zikae vizuri, tunda hili litakuwa zuri ili parachichi kuliko embe. Kama wewe una chunusi nyingi zimejaa kwa sababu aidha ya mvurugiko wa homoni au maradhi mbalimbali yanayokusibu, tunda hili litakuwa zuri kuliko tunda hili la embe. Katika makundi hayo yote niliyoyataja, watu wenye kisukari, watu wenye uzito mkubwa, watu wenye mvurugiko wa homoni, makundi haya yote huwa mbali na kusumbuliwa hayo matatizo, huwa bado wanatumia vibaya tunda hili tamu na bado huwa wanalichukia tunda hili la parachichi. Kwa leo nataka nikuambie tu, katika haya makundi yote ambayo nimeyataja, ikiwemo watu wenye uzito mkubwa, watu wenye kisukari, watu wenye matatizo ya mvurugiko wa homoni, wenye matatizo ya gesi kiungulia, matatizo haya yote yanaweza yakatatuliwa kwa kupunguza matumizi ya tunda tamu kama embe na matunda mengine, na pia kufurahia tunda hili linaitwa parachichi. Nazungumza sayansi nyepesi tu. Watu wengi huwa wanakimbilia kuhangaika na vitu vinavyopatikana katika embe. Nikupe mfano mmoja. Katika tunda hili la embe, vitu vikubwa ambavyo watu wengi huwa wanataka kuvipata vinaitwa vitamins na madini. Kwa hiyo unapokula tunda kama hili embe, watu wengi huwa wanataka kupata vitamins na madini. Hebu chukue mfano wa vitamins. Vitamins nyingi ambazo zinapatikana katika embe ni vitamins ambazo tunaziita water soluble vitamins. Hizi ni vitamins ambazo mwili wa binadamu huwa hauna mfumo wa kuzihifadhi pale unapozizidisha. Kwa hiyo ni kujipumbaza kusema ya kwamba nikitengeneza juisi ya embe nikanywa nitakuwa na umiminia mwili virutubisho vingi. Hapana, mwili wa binadamu hauna uwezo wa kuhifadhi akiba au ziada ya vitamins ambazo zinaitwa water soluble vitamins. Kwa mfano vitamin C na B vitamins, except vitamin B12 tunazisema ni water soluble vitamins. Vitamini hizi hata kama ukiupendelea mwili, mwili utasema asante, umenipatia vingi, lakini mimi sihitaji. Mwili utatoa hizo vitamins kwa kukojoa. Lakini mwili wa binadamu huwa ukojoi sukari, kwa sababu sukari ni kirutubisho muhimu sana. Mwili umetengenezwa katika mfumo wa kutunza sukari. Utakapopata uhaba baadaye, ile sukari iliyotunzwa mwilini itatumika kuendesha mwili. Kwa hiyo ile sukari uliyokunywa kutoka kwenye juisi ya embe uliotengeneza, mwili hautaikojoa. Lakini vile vitamins na madini hakuna sehemu yoyote ya kuzihifadhi, mwili utazitoa nje, na matokeo yake ni kwamba unapotengeneza juisi ya tunda tamu utakuwa unaumizwa na sukari, mbali na kwamba vile virutubisho vyote unavyotumia utakuwa havina umuhimu wowote. Kwa kawaida, mfano vitamini C, ukichukua pela moja linatosheleza kabisa kiwango cha vitamini C kwa siku ambayo inahitajika katika mwili wa binadamu. Ukichukua zabibu punje 8-10 zinatosheleza kabisa kiwango cha uhitaji wa vitamini C kwa siku katika mwili wa binadamu. Ukichukua chungwa, machungwa mawili yenye saizi ya kati inatosheleza kabisa kiwango cha vitamini C kinachohitajika mwilini. Kwa nini sasa wewe utengeneze syrup ya matunda ujimiminie mwilini, wakati pale unapozidisha hizi water soluble vitamins mwili utazikojoa zote? Matokeo yake ile sukari iliyoingia pamoja na hizo vitamins, kwa sababu umekamua matunda, ile sukari itahifadhiwa mwilini kama akiba, itakutengenezea kitambi, na mafuta yale yanapodumu kwa miaka kadhaa yanakuhatarisha wewe kupata shinikizo la damu, kisukari, mvurugiko wa homoni na matatizo mengi lukuki. Kwa hiyo nakushauri kwamba kabla hujala tunda lolote, jiulize your current health status. Angalia wewe sasa hivi unasumbuka na matatizo gani. Kama unasumbuka na hayo matatizo, jitahidi ule matunda kwa akili. Kwa hiyo yule anayekuambia wewe unakosa usingizi, chukua ndizi 4, saga. Ukishasaga hizi ndizi 4, usingizi utaisha. Rafiki yangu, yaweza kuwa unakosa usingizi kwa sababu ya mwili kuchoka, uwezo wa mwili kutumia sukari umepungua. Alafu wewe bado unatengeneza kimiminika chenye sukari, alafu unakunywa, unaendelea kujiumiza. Tunapokea wagonjwa wengi sana wenye matatizo kama hayo. Lakini pia jambo la pili, jaribu kutathmini ukoo wenu. Kama watu wengi wameathirika, wana magonjwa ya lishe, wana kisukari, wana uzito mkubwa, wana maradhi kama kansa na kadhalika, jitahidi uwe na kiasi na vitu vyenye sukari. Sawa, ni kweli kwamba embe ni tunda asili, lakini haina maana ya kwamba upige maembe 20, upige maembe 10, alafu uende ukakae kwenye AC. Rafiki yangu, unatakiwa uangalie nature ya kazi yako na jinsi gani unavyokula. Watu wengi wa maofisini wanashindwa kuelewa, wanakula sawa na wachimba barabara, unakula sawa na mtu ambaye anashinda shambani. Wewe unashinda ofisini, ulaji wako unafanana na mtu ambaye anashinda anafanya kazi ngumu. Kwa hiyo jitahidi sana ujitathmini.
nature yako ya kazi na aina ya sahani unayokula, nature yako ya kazi na aina ya matunda unayokula, na unayala kwa namna gani. Kwa hiyo unashangaa kwamba unaita chakula kije ofisini kwako, umetenga pale wali, alafu pembeni una juisi ya embe, pembeni una soda, pembeni una juisi ya nanasi. Rafiki yangu, ndio maana umebeba uzito huo wote mkubwa, ni kwa sababu haujui namna ya kutumia matunda kiusahihi. Kwa hiyo siku zote napenda niseme na nisisitize, hakuna utofauti wowote wa soda na juisi hizi tunazotengeneza tukijipumbaza ya kwamba hatuweki sukari ndani yake. Mwili wa binadamu hauna uwezo wa kutofautisha aina ya sukari inayopatikana kwenye soda na aina ya sukari inayopatikana kwenye matunda unayokamua juisi. Sukari ni sukari, fructose ni fructose, glucose ni glucose. Haijalishi chanzo ni mtama, haijalishi chanzo ni matunda, haijalishi chanzo ni juisi iliyotengenezwa kiwandani. Sukari ni sukari. Inapoingia mwilini, mtiririko wa matukio jinsi sukari inavyotumiwa ni sawa, haijalishi imetoka kwenye chanzo gani. Kwa hiyo jitahidi sana hii fikra potofu uiondoe kichwani mwako. Sukari ni sukari. Jitahidi kuacha kutumia juisi za matunda. Mtu mwingine anaweza kusema kuna utofauti gani sasa daktari kati ya kutumia tunda lenyewe na kutumia juisi ya tunda? Hebu chukua mfano. Hili ni embe. Nikitaka nile embe kama embe, kwa mfano kijijini unakuta unatafuna hili embe. Hili embe unapokuwa unalitafuna lenyewe kama lenyewe, kwanza hili ganda gumu hili limejaa kamba kamba. Hili gamba gumu linashibisha haraka tumbo. Bado zile nyuzi nyuzi zitakazong'ang'ania kwenye meno, ukakasi utakaopata kwa kung'ata hili embe, huwezi kumaliza maembe mengi kwa wakati mmoja. Lakini jaribu kutengeneza juisi. Ukitengeneza juisi, hili embe halitaweza kutosheleza juisi itakayokukata kiu. Na kibaya zaidi, juisi hiyo unaokunywa inakutengenezea addictions, uraibu. Yani kutokutosheka na vitu, unakuwa unatamani uongeze glasi tu za juisi ili uendelee kupata burudani. Kwa mtu mwingine ukimtengea pilau pale na kuku, alafu kaacha kumwekea juisi, anakuwa anahisi kabisa kuna kakitu fulani hujakaleta. Ukikaleta kale moyo wake unasuzika. Ndio maana wagonjwa wangu wengi huwa wanasumbuliwa sana na kitu kinaita sugar withdrawal symptoms. Sugar withdrawal symptoms ni dalili kama zile anazozipata mtu anapoachishwa heroin, cocaine, pombe, bangi. Ni dalili za kichwa kuuma, mapigo ya moyo kwenda mbio, presha kupanda, kukosa nguvu, hasira. Hizi ni dalili ambazo mtu anazipata, unakuwa unahisi kama sukari inataka kushuka kwa sababu umeacha kitu fulani. Nimekuwa nikipata wagonjwa wangu wengi wa namna hii, wananiambia daktari, mimi nikianza tu kutekeleza sayansi ya mapishi najihisi kama sukari inashuka. Na wengi huwa wanawasaidia, wanavuka, na wasaidia kwa kuwaelekeza namna sahihi, namna gani wanaweza wakakonka craving, wakakonka, wakapigana mieleka, heka heka za mwili kukihitaji kitu kile ulichozoea. Kwa hiyo mtu yeyote anayekwambia ya kwamba mbadala wa soda ni juisi ya embe, yule anakupotosha. Mtu yeyote yule anayekwambia mbadala wa juisi ya kiwandani ni juisi ya kutengeneza nyumbani bila kuweka sukari, anakupotosha. Usitumie vimiminika vyovyote vyenye sukari kwa sababu utakuwa unaumiminia mwili sukari nyingi kuliko mahitaji ya mwili. Labda nikwambie siri moja ili niweze kuhitimisha somo langu, kwa sababu nahitaji sana ubadilishe mfumo wako wa maisha. Ukichukua mwili wako wote tukaukamua damu, tukiukamua damu, mwili wako unakadiriwa kuwa na lita 5 za damu. Na katika lita 5 hizi za damu katika mwili wako, Katika lita 5 hizi za damu katika mwili wako, kiwango cha sukari ambacho huendesha mwili ni gramu 5 mpaka 10. Hebu tuashumu basi gramu 5 za sukari katika lita 5 za damu. Gramu 5 za sukari katika lita 5 za damu ni sawa na sukari yako kusoma 5.6 milimol per lita. Ndio maana kiwango sahihi cha sukari katika damu, unapoamka asubuhi, sukari yako inatakiwa isome 3 mpaka 6. Hicho ndio kiwango salama cha sukari katika mwili wako. Pale inapotokea wewe sukari yako inaanza kuvuka 6 asubuhi, haujala kitu chochote, tunaanza kusema ya kwamba mwili wako umeanza kuonyesha dalili za kisukari. Sasa nataka nikwambie siri moja kwa lugha nyepesi. Sukari inapovuka 11.1, tafsiri yake ni sukari imevuka vijiko 2 katika damu yako. Kwa hiyo kumbe mwili wa binadamu unajiendesha katika kiwango kidogo sana cha sukari. Vinywaji hivi vya kawaida tunavyovikadiria, chukua kinywaji chochote, soma kiwango gani cha sukari kipo katika hicho kinywaji. Ukikuta kiwango cha sukari katika hicho kinywaji labda kuna gramu 37 za sukari katika hicho kinywaji, gawanya kwa 5, utajua ya kwamba kinywaji hicho unachojimiminia mwilini kila unapomaliza kula ubwabwa, maharage au pilau, utambue ya kwamba unalamba vijiko vingapi vya sukari. Kwa hiyo popote unapotumia kinywaji chochote, hata kama unatumia matunda asili kukamua, hata kama hauongezi sukari, ni matumizi mabaya ya vitu vyenye sukari nyingi. Kwa hiyo nitapenda kwamba hata kama unawaandalia watoto matunda, kama watoto wamevusha miaka 2, wana miaka 3, 4, 5, au wewe mtu mzima, jitahidi ule tunda kama lilivyo, usitumie sukari. Lakini kama wewe una uzito mkubwa na una kisukari na una maradhi mengine na unahitaji kuondokana nayo, jitahidi sana uwe makini na aina ya matunda ambayo unachagua. Unaweza ukanunua kitabu changu kinaitwa Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe. Kitabu hiki nimedadavua kwa kina aina zote za sukari, namna gani unaweza ukala vizuri ukahakikisha kwamba unakuwa na afya njema. Mungu akubariki sana. Subscribe katika channel yangu hapo mkono wako wa kulia, na usisahau kubonyeza alama ya kengele. Acha maoni yako hapo kama unahitaji niandae mada nyingine ambayo siku zote umekuwa.